Heading inakuja katika swali muhimu sana, lizingatieni. Hal, je, istawaba, wamezimaliza asahiha, hadithi sahihi au Bukhari na Muslim, kwamba kilichobaki nje ya Bukhari na Muslim si sahihi, sahihi ni zao tu, wamezimaliza sahihi zote? Awiltazamahu, au wamejilazimisha tu kuandika hadithi sahihi kwenye vitabu vyao, hawakumaliza sahihi zote, ziko nyingine sahihi ziko nje. Umenifahamu? Ni kama vile mmealikwa karamu, zikaletwa sinia tatu za pilau mkazila zote. Je, mmemaliza kilicholetwa au mmemaliza kilichopikwa? Mna hakika gani kule jikoni kama kimebaki kingine? Inaweza kwa nyewe mmemaliza kilicholetwa tu pale ukumbini, lakini hamjamaliza kilichopikwa. Hasa Bukhari na Muslim wamejitahidi kuziandika hadithi sahihi katika vitabu vyao, wakaacha zisizokuwa sahihi, au ndio wamemaliza sahihi zote zimo mle, huko nje ya vitabu vile hakuna sahihi tena? Hilo swali la kitaalamu kabisa naleta. Ndio maana nasema siku zote kusoma ni jambo moja na kuwa mshabiki ni jambo jingine. Sasa hivi tuna watu wengi washabiki lakini hawataki kusoma. Na kusoma ndo kama hivi, mnakwenda point kwa point kidogo kidogo, mnafahamishana, nafika mahala akili yako inatulia. Sasa swali anauliza hilo, je, wamezimaliza sahihi zote au wamejilazimisha kuandika sahihi walizozipata tu? Anajibu, lam yastawib al-Bukhari wa Muslim sahiha, hawakumaliza Bukhari na Muslim sahihi fi sahihihima, katika sahihi zao hawakuzimaliza zote. Ziko nyingine zilizowapita hawakuziandika, ziko nje nazo ni sahihi. Wao ni masupermarket, wamejitahidi kuweka bidhaa zilizokuwa zina viwango, lakini ziko nyingine zina viwango ziko nje, hazimo ndani ya maduka yao. Walaltazamahu, hapa ndo pagumu. Piga mstari kwenye walaltazamahu. Yani nataka kusema wala hawakujilazimisha mno kuwa kila kilichomo ni sahihi. Umo ndani ya Bukhari na Muslim, ziko nyingine anataka kusema si sahihi. Hapo ndo penye mgogoro. Ukisema hivyo tena mtapigana mawe sasa hivi. Baadhi ya watu wakishika Bukhari na Muslim wanaona kama wameshika Qur'ani. Uambie kilichomo humu si sahihi, akikubaliki baadhi yake, lo lo lo, lo mtauana. Siku moja nilimtolea mtu aya moja, nikaambia Qur'ani nasema ingekuwa Qur'ani hii inatoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi mngeona ndani yake tofauti nyingi. Kwa hivyo inaonekana kitu ambacho hakiwezi kuwa na tofauti ni kile kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu tu. Kinachotoka kwa binadamu yoyote lazima kitakuwa na tofauti. Sasa Bukhari na Muslim vimetoka kwa Mungu, vimetoka kwa binadamu. Ikiwa hivyo ndivyo, tofauti itakosekana? Haiturudi. Hatutaki kusema misimamo ya fulani na fulani, tusome sisi. Wala altazamahu, wala hawajajilazimisha kuandika sahihi tupu, japo kwa wao mezani kuwa ni sahihi, ziko nyingine pia si sahihi. Ndio maana yake anachotaka kusema. Faqad qala al-Bukhari, kwani amesema Bukhari mwenyewe kanukuliwa akisema, ma adkhaltu fi kitabi al-jami'i, ma adkhaltu, sijaingiza katika kitabu changu kinachoitwa kikusanyo. Maana mwenyewe hakukiita Sahihul Bukhari, na hili watu wengi hawajui. Ukiwa utamfufua sasa hivi Bukhari, umfufue sasa hivi kama hana taarifa za ulimwengu, halafu mwambie kuna kitabu kinaitwa Sahihul Bukhari, unakijua? Atasema sikijui. Yeye mwenyewe Muhammad bin Ismail bin Ibrahim al-Yazdawi al-Ju'fi al-Bardizba al-Yazdawi al-Ju'fi al-Bukhari atasema sikijui, kwa sababu hajakiita Sahihul Bukhari, kakiita Al-Jami'u Sahih, kikusanyo cha, ndo jina lake. Sasa Baada ya yeye kufa watu ndo kakiita Sahihul Bukhari. Kwa hivyo hili jina limekuja baada ya yeye kufa. Kwa hivyo hata ukimfufua sasa hivi kama hana taarifa za ulimwengu, ukamuuliza unakijua kitabu kinachoitwa Sahih Bukhari, atasema sikijui. Yeye huyo mwenyewe Bukhari. Lakini ndio kwa sababu watu hawasomi wakatafiti. No research, no right to speak. Kama hujatafiti, haki yako ya kusema iko wapi? Utasemaje mambo ya kielimu na wewe utafiti unakurupuka? Anasema hivi, ma adkhaltu fi kitabi aljami', nilichokiingiza katika kitabu changu ninachokiita aljami', kikusanyo. Ma adkhaltu illa ma sah, sijaingiza isipokuwa kilichokuwa sahihi kwa mtazamo wangu. Wama taraktu, na nilichokiacha, mina sihahi, katika sahihi, lihali tuli, kwa sababu ya urefu, hali ya urefu. Kuna nyingine hadithi sahihi ndefu nimeziacha, au nimeona nikizitia kitabu kitakuwa kirefu, nitakuwa narudia yale yale, kwa hivyo nimefupisha. Ziko nyingine sahihi nimeziacha kwa sababu kitabu changu siwe kirefu sana. Ina maana kwa kauli hii Bukhari anatuthibitishia kuwa ziko hadithi sahihi ambazo ye mwenyewe hakuziweka kwenye kitabu chake. Tumefahamiana? Lihali tuli, kutokana na hali ya nini? Ya urefu. Kitabu kingekuwa kirefu au hizo hadithi nyingine refu sana, nikaona nichukue zile fupi. Chini anakwambia namba 1, wa fi baadhi riwayati, na katika baadhi ya mapokeo kasema limalali tuli, kwa sababu ya kuchosha urefu. Kingechosha kitabu kwa urefu au hadithi zingechosha kwa urefu. Wal maana, na maana annahu taraka riwayata, kwamba yeye mwenyewe Bukhari kaacha kupokea kathiri min al hadithi, nyingi ya hadithi sahiha kuzitia kwenye kitabu chake, fi kitabi, katika kitabu chake, khashyata an yatula alkitab, kwa kuchelea au kuogopea kisirefuka kitabu, fayamallu nnasu, wakachoka watu, min tulihi, kutokana na urefu wake. Umenifahamu vizuri hapo? Kwa hivyo Bukhari anakubali kuwa ziko hadithi sahihi pia yeye hakuziweka kwenye kitabu chake. Sasa leo anakuja mtu anakwambia kama haimo ndani ya Bukhari na Muslim hatuitaki. Huitaki vipi? Na mwenyewe Bukhari kasema ziko nyingine hakuziweka na sahihi. Ndio nasema tusome tutulie. Haya. Waqala Muslimun, na akasema Muslim, kanukuliwa akisema laisa kullu shay'in indi sahihun, kila kitu ambacho si kila kitu ambacho kwangu ni sahihi, wadha'tuhu hahuna, nimekiweka hapa kwenye kitabu changu. Inama wadha'tu ma ajma'u alayhi, lakini nimeweka kile ambacho wamekubaliana wote. Nikiona kimepata mwafaka wa wengi ndio nakiweka, hakijapata mwafaka wengi japokuwa kwangu sahihi nakiacha. Kwa hivyo Muslim ka compromise, katafuta nini? Compromise. Yale mambo ambayo wengi wanakubaliana kayaweka, yale ambayo hawakubaliani wengi japokuwa ni sahihi kwake kayaacha. Kwa hivyo hatuwezi kujenga hoja kuwa kilichoko nje ya Bukhari na Muslim si sahihi. Tunaweza kujenga hoja kilichomo ndani ya Bukhari na Muslim ni sahihi, lakini hatuwezi kwa upande wa pili kusema kilichoko nje ya Bukhari na Muslim kitakuwa si sahihi kwa sababu kiko nje ya Bukhari na Muslim. Haitoshi. Tunaweza tukapata kingine nje ya Bukhari na Muslim na kikawa kiko sahihi. Tumefahamiana kitaaluma eh? Utaona yanakuja maneno. Swali analeta tena, hal fatahuma shay'un kathirun, je, kimewapita hawa Bukhari na Muslim kitu kingi au qalilun, au kidogo? Mina sahihi, katika hizo sahihi walizoziacha zilizowapita ni nyingi au kidogo? Iwe wao wamechukua fungu kubwa. Manake hapa kesha kuhitimishia mwalimu kuwa ziko sahihi ambazo zimewapita Bukhari na nani na Muslim. Sasa tunataka kujua hizo zilizowapita ni nyingi au kidogo. Kisha tumalizia somo pale kwamba Bukhari na Muslim ziko hadithi sahihi zilizowapita hazimo ndani ya vitabu vyao, lakini swali ni kidogo au nyingi? Qala al-Hafidh Ibn al-Akhram kasema, mwanachuoni mmoja mwenye daraja la al-Hafidh Ibn al-Akhram, lam yafuthuma illa al-qalil, hakijawapita hawa wawili Bukhari na Muslim isipokuwa kitu kidogo sana. Wa unkira hadha alayhi, na limepingwa jambo hili kwake huyu aliyesema kilichowapita ni kidogo, hakuachwa, katandikwa. Umenifahamu? Wasahihu, anatuambia mwandishi, na lilo sahihi annahu ni ya kwamba fatahuma shay'un kathirun, kimewapita kitu kingi. Bukhari na Muslim wamekiacha kiko nje, si kidogo kilichowapita. Faqad nuqila anil Bukhari, kwani imenukuliwa kutoka kwa Bukhari mwenyewe, annahu qala, kwamba kasema, wama taraktu min as-sihahi, na nilizoziacha katika hadithi sahihi, aktharu, ni nyingi. Waqala, na akasema tena, ahfadhu mi'ata alfi hadithin, nimehifadhi hadithi 100,000. Mi'ata alfin, laki moja anazo kichwani. Kwanza Bukhari kompyuta, hadithi 100,000, mimi na wewe tungekuwa tushatoboka kichwa hichi. Hadithi 100,000 kuka kichwani, si mchezo au jamaa bwana. Lakini mpaka leo watu wa kule kwao ni watu wa kukremu kweli kweli. Mpaka leo watu wanaotoka maeneo ya Bukhara na sehemu nyingine za juu kule katika jamhuri za Kisovieti zilizokuwa zile za Kisovieti, wale wana uwezo mkubwa wa kuweka vitu kichwani. Kipaji chao kile. Kisa ni hifadhi hadithi 100,000, mi'ata alfi hadithi sahihi wa mi'atai alfi hadithi ghairu sahihi, na hadithi 200,000 si sahihi pia mmezihifadhi, ili zile sizo nazijua sana. Ukileta kwambia ai, katika zile 200,000 weka huko, weka huko, weka huko, weka huko, kuna 100,000 hapa sahihi. Kwa hivyo ana hadithi 300,000 kichwani, mpaka unaona kama maajabu hivi. We majina ya watu tu 100,000 yake ya kichwani, majina tu, huyu anaitwa fulani, huyu anaitwa fulani. Mimi hapa sasa hivi ukiniambia majina ya watu, hata mkinitajia nikayaandika, baada ya mwaka mje mniambie mimi naitwa nani, siwezi kuweka wote kichwani majina. Hadithi sio mchezo. Na ukitaka kuyaona haya, kasema chini namba 2 anaifafanua, sema ai ma wujida indahu fiha sharaitu, yale au ma wajada indahu fiha, yalopata ndani yake kwake sharaitu sahihi almujma alayhi, masharti sahihi yalokubaliwa. Soma kitabu kinaitwa Ulumul Hadithi ukurasa wa 16, kanukuliwa Bukhari akiyasema haya. Zile 100,000 ni zile ambazo zimetimiza vigezo, zile 200,000 hazikutimiza vigezo, na zote kaziweka kichwani, zilotimiza na zisizotimiza, ili asije akamletea mtu sotimiza kigezo ikambabaisha. Akitaja anaipeleka huko ti, anasema hii reject, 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 tupa tupa, sio sio. Sasa twende somo la mbele litusaidie zaidi. Kam iddatu la hadithi fi kulli minhuma, ni ngapi idadi ya hadithi katika vitabu vyote viwili vya Bukhari na Muslim? Simo hadithi ngapi mlenda ni kitabu cha Bukhari na kitabu cha nani? Cha Muslim. Al-Bukhari, Bukhari jumla mafihi, jumla zilizomo 7,000 7,275 na 75 hadithan bil mukarrara, tena pamoja na zilizojirudia rudia zote ukizihesabu zitakuwa 7,275. Sasa yeye anasema ana hadithi 100,000 sahihi. Katika 100,000 alizoziandika mle ni 7,275, zilizobaki elfu ngapi? 92,000 huko hakuziandika, nazo ni sahihi. Sasa vipi utatuambia sisi tukishafungasha mzigo wa Bukhari tumemaliza kazi? Hoja itakuwa iko wapi? Watu wa research watuambie kweli ndio tutakuwa tunafanya fair? It is fair? It's not fair bwana. Tusije na misimamo ya ajabu ajabu. Ndio maana tunasababisha migogoro kwa misimamo namna hii. 7,200 7275. Andika kwa namba 7275, 7275, 7275 ndio 7275. Tena pamoja na kujirudia rudia, yani zile ambazo kwenye mlango huu kaitaja, kwenye mlango mwingine kaitaja ile ile, kwenye mlango mwingine zinakuwa hivyo, kama ilivyo kwenye Qurani, fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban. Ukihesabu ilivyojirudia rudia ile, ukiziondoa zile ukachukua moja tu ikawa fabi ayyi alai kama kibwagizo, ndo moja tu ukahesabu, maana yake zinajirudia. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin, ukachukua hiyo moja tu, usichukue zinazojirudia rudia. Wa bihadfi almukarrara, na kuondoa zinazojirudia rudia, 4000, zitakuwa 4000 tu. Ukisema kila ilipojirudia tunahesabu mara moja tu, zitakuwa elfu ngapi? Kwa hivyo katika sahihi alizonazo kichwani 104,000 ndo zilizomo ndani ya kitabu, 96,000 ziko nje. Vipi tena tumalizie mzigo wote huyu jamaa? Alikuwa na 96 kaziacha nje, 4 kaziingiza ndani, kamaliza mzigo. Hajamaliza mzigo Bukhari. Muslim, jumla tuma fihi, jumla zilizomo 12,000, 12,000 bil mukarrara, pamoja na kujirudia rudia. Wa bihadfi al mukarrara, na ukiondoa kujirudia rudia, nahwu 4000, na kiasi cha 4000 tu inakadiriwa hivyo. Kwa hivyo hadithi 8,000 zinamaliza kila kitu. Swali, aina najidu baqiyata la hadithi sahiha, tutazikuta wapi zilizobaki hadithi sahihi, allati ambazo fatatil Bukhariya wa Musliman, zimempita Bukhari na nani? Na mwandishi anasema zimempita, fata ya futu, zilizowapita Bukhari na Muslim nyingine tutazipata wapi? Najiduha, tutazipata fil kutubil mu'tamadati, katika vitabu vinavyotegemewa, almashhurati, vilivyo mashuhuri, ka Sahih Ibn Khuzaima wa Sahih Ibn Hibban wa Mustadrak al-Hakim wa Sunan al-Arba wa Sunan ad-Daraqutni wa Sunan al-Baihaqi wa ghairiha, na vitabu vingine. Kule kutakuwa na Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah na Sunanu Ad-Darimi, labda kuna Daraqutni hapa atawataja kule ashabu sunan. Nani? An-Nasai, ndio, wa Sunanu Nasai, jazakallahu khair, na Sunanu Nasai zinapatikana kule. Wala yakfi wujudu alhadithi fi hadhihi alkutubi, haitoshi kuwepo hadithi katika vitabu hivi vilivyobakia, bal la budda min at-tansisi ala sihhati, lakini hapana budi patajwe wazi wazi juu ya usahihi wake, kwa sababu hawa katika vitabu vingine wamelegeza masharti. Kuwa nayo watu Abu Daudi, Tirmidhi, Ibn Majah, Nasai haitoshi mpaka isemwe kwamba hadithi hii ni sawa, kwa sababu wao wanaweza kupokea hadithi dhaifu, wanapokea hadithi hasani, wanapokea hadithi za kila aina. Hawajajipanga kama walivyojipanga Bukhari na Muslim, kwa sababu Bukhari na Muslim ma supermarket, maduka makubwa, TBS, watajitahidi lazima bidhaa zao ziwe zimegongwa muhuri, zimekaguliwa, zime nini. Kwa hivyo tunakubali kwamba wamejitahidi sana. Hao wengine lazima upekue pekue, huwezi tu kukubali kirahisi katika vitabu vingine. Bal la budda min at-tansisi ala sihhati, bali hapana budi kudokeza wazi juu ya usahihi wake. Illa fi kitabi, isipokuwa katika kitabi man sharata al-ikhtisara, aliyeshurutisha kufupisha, ala ikhradi sahihi, kutoa hadithi sahihi tu, ka Sahih Ibn Khuzaima, kama Sahih Ibn Khuzaima, mkali sana Ibn Khuzaima, ye hataki hadithi za pembeni pembeni, kajikaza sana kutoa hadithi sahihi peke yake. Kwa hivyo katoa hadithi sahihi nyingine tena Bukhari hazimu wala Muslim hazimu. Kajitahidi kweli Ibn Khuzaima, ye chujio lake naye kalifanya lina tundu ndogo kweli kweli, wakati mwingine kabana hasa. Sasa tusonge mbele tupate kujifunza. Alkalamu ala Mustadrak al-Hakim wa Sahih Ibn Khuzaima wa Sahih Ibn Hibban. Anataka kuzungumzia vitabu vitatu hivi visivyokuwa Bukhari na Muslim. Maneno kuhusu Mustadrak al-Hakim. Mustadrak manake kilichowahiwa, Mustadrak manake kilichowahiwa, kama vile mtu anataka kuanguka, anataka kufa, akawahiwa. Chakula kinataka kuungua, kikaipuliwa, kikawahiwa. Ndio maana mustadrak. Istadraka huu kakiwahi, manake kisiingie matatizo. Lakini ndio jina la kitabu chake Al-Hakim, Mustadrak Al-Hakim. Wa Sahih Ibn Khuzaima, na kitabu chengine cha Sahih Ibn Khuzaima, wa Sahih Ibn Hibban na Sahih Ibn Hibban. Angalau hivi vitatu anavizungumza kwa umuhimu wake. Anaanza na Mustadrakul Hakim, kilichowahiwa cha Al-Hakim. Wa kitabun dhakhmun, hichi ni kitabu kikubwa. Dhakhmun manake kipana, kikubwa au ndonga, bonge la kitabu. Ndonga, dhakhmun, ndonga. Ni kitabu kikubwa kweli, kakiita hivi. Kinazidi hata Bukhari na Muslim kwa ukubwa wake. Min kutubil hadithi, katika vitabu vya hadithi. Dhakara muallifuhu, kataja mtunzi wake, fihi, ndani ya kitabu hichi, al haditha sahiha, hadithi sahihi, allati, ambazo ala sharti shaykhaini, zimetimiza masharti ya Bukhari na nani na Muslim, vigezo vya mashaikh wawili, au ala sharti ahadima, au kwa sharti la mmoja wao, walam yukharrijahu, na wao hawakuitoa Bukhari na Muslim. Yani alichofanya Ibn Khuzaima, alitafuta vile vipimo walivyoviweka Bukhari na Muslim, akazitafuta hadithi zilizotimiza vipimo vile ambazo wao hawakuziona, akasema hizi kama wangeziona kwa vipimo vyao wangefanyaje? Wangezichukua. Kwa hivyo akazichukua, akasema hizi zimetimiza kigezo cha Bukhari na Muslim, lakini hawakuziona, nimeziona mimi. Umenifahamu? Ni kama mfano umefuatana na babako, alafu akawa akikuta machenza ananunua, machenza ajemi yale ananunua, alafu siku hiyo ukaenda baba hayupo, umekwenda peke yako ukayakuta, ukasema angekuwa baba angenunua haya, na wewe ukayanunua kwa vigezo vile vile na bei ile ile ya babako. Sasa chenza zile kanunua nani? Baba yako umenunua wewe kwa vigezo vya nani? Lakini sasa huyu Al-Hakim kuna hadithi kazitoa kwa vigezo vya Bukhari na Muslim, lakini Bukhari na Muslim wenyewe hawakuzitoa kwa sababu hawakuzipata. Wangezipata anaamini wangezitoa. Na inaonekana huyu alikuwa mwanafunzi wao wote wawili wale, na kwamba aliandika haya baada ya wao kufa. Je, tuhukumu zile ambazo kazipokea Al-Hakim kwa vigezo vya Bukhari na Muslim kuwa ni hadithi sawa na zilizokuwemo katika Bukhari na Muslim? Mjadala. Lakini acha yote hayo, je, huoni kuwa Bukhari na Muslim hawakumaliza kazi mpaka Al-Hakim anathibitisha kuwa vingine kaviona ambavyo wao hawakuviona kwa vigezo vyao wao wenyewe? Sasa vipi unatuambia Bukhari na Muslim kashamaliza mzigo? Ha? Kocha wa timu ya taifa anachagua wachezaji anaowataka, aghlabu katika ligi rasmi hizi za daraja la kwanza, kashuka kidogo daraja la pili. Kuna ligi za vichochoroni huku kuna wachezaji wazuri wanaweza kucheza timu ya taifa, hawaoni. Kwani hawajui kucheza mpira huku? Wala hawashuki kwenye daraja la tatu, la nne huku. Wakati mwingine huku nako kuna wachezaji wazuri, lakini wao wanatazama yale madaraja ya juu. Ndio yale nilokuambieni, wanaotafuta mchumba wakakimbilia mjini, kumbe kule kijijini anaweza kuwa mmoja bomba kweli kweli, ana sifa kuliko hao wakavirondo wa mjini, lakini ndo hajafika huyo Muslim. Al-Hakim hatari kweli kweli. Au ala sharti adima, au kigezo cha mmoja wao, kwa sababu Bukhari na Muslim wana vigezo vya kukubaliana, halafu kuna sehemu Muslim kaachana na nani? Na Bukhari katika vigezo. Kwa hivyo unaambiwa rawahu al-Hakim ala sharti shaykhaini, au rawahu al-Hakim ala sharti Muslim, au rawahu al-Hakim ala sharti al-Bukhari. Yani kaipokea al-Hakim kwa vigezo vya Bukhari na Muslim, au kwa kigezo cha Bukhari au kigezo cha nani? Cha Muslim. Aghlabu kikiwa cha Muslim kinakuwa peke yake, hakiingii cha Bukhari, lakini Bukhari na Muslim vinaingiliana vigezo vyao. Walam yukharijahu, na wajeto kama dhakara la haditha, kama ambavyo al-Hakim kazitaja baadhi ya hadithi endau kwake sahiha, ni sahihi kwake, wa ila mlakun ala sharti, wa ila mtakun ala sharti wahidi minhuma, ingawa hajatimiza vigezo vya mmoja katika wao.
Tena naye al-Hakim ana vigezo vyake vya kukubali hadithi, sio vile vya Bukhari na nani na Muslim, nao akazitaja, na zile zinaambiwa tu rawahu al-Hakim, haiambiwi ala sharti al-Bukhari au la sharti Muslim, kwa sababu ni vigezo vyake yeye mwenyewe. Sasa na hapa anatuthibitishia nini sasa al-Hakim kwa kaipokea hadithi kwa vigezo vyake, sio vya Bukhari na Muslim? Ina maana anaamini kuwa ziko hadithi sahihi Bukhari na Muslim, sio tu kwa hawakuzitoa ndani ya vitabu vyao, hata kwa vigezo vyao hazipatikani. Sasa vipi leo unatufungia mzigo kwa Bukhari na Muslim peke yao? Nimekwambieni mambo haya ukenda kwenye elimu ndio unayabaini. Ukija kwenye misimamo tu juu juu hivi yanaweza kukuyumbisha sana. Elimu ndio inakuweka sawa. Muabbiran, akielezea anha, juu ya hadithi hizo, bi annaha sahihatul isnadi, kwamba hadithi hizi milolongo yake ni sahihi. Warubama dhakara baadhi alhadithi, na huenda huyo hakim akataja baadhi ya hadithi lati lam tasiha, hazijawa sahihi, lakinahu nabaha alaiha, lakini huzindua juu yake kwamba hadithi nimeitaja lakini si sahihi, haijatimiza vigezo, anazindua. Alafu anasema wa huwa mutasahilun fi tashihi, na yeye mwenyewe ukiondoa vigezo vya Bukhari na Muslim kalegeza kamba katika kusahihisha hadithi, kwa sababu tena akikaza atarudi kule kule kwenye machungio yenye tundu ndogo. Kwa hivyo yeye kalegeza kidogo kamba. Mutasahilu manake kawepesisha. Fayambaghi, basi inatakikana an yutatabaa, zifuatiliwe hadithi zake, wa yuhkama, na zihukumiwe, ala hadithi, juu ya hadithi zake, bima yaliqu bihaliha, kwa kinacholingana na hali yake. Walaqad tatabaahu, na amezifuatilia Adh-Dhahabiyu, bwana Adh-Dhahabiyu ambaye kitabu chake tumekuwa tukikisoma. Wa hakama ala akthari ya hadithi, akahukumu nyingi ya hadithi zake, bima yaliqu bihaliha, zinazolingana na hali yake. Wala yazalu alkitabu, na bado kinaendelea kitabu cha Mustadrak al-Hakim, bihajati, kina mahitaji, ila tatabu'i, kufuatiliwa, wa inayati, na kushughulikiwa. Lakini namba moja chini ikasema yatatabau alana, anakifuatilia hivi sasa akhuna, ndugu yetu, almuhaqiqu, muhakiki, fadilatu Sheikh Dr. Mahmud Almira, ahadith alkitabi, hadithi za kitabu hichi, allati lam yahkum alaiha Dhahabi bishai'in, ambazo hata Dhahabi hajazihukumu kwa kitu, wa yahkumu alaiha, tazihukumia bima yaliqu bihaliha, kinacholingana na hali yake. Walahu niyatun, na anayo nia fi tabi almustadraki, kuchapisha kitabu cha Mustadraki baada hadha aljudi, baada ya bidii hii. Fajazahu Allahu anil muslimina khaira, Mwenyezi Mungu amlipe khairi kwa Uislamu. Mimi naamini ishafanyika hii kazi na kitabu kopi mpya ya Mustadrak ishatoka ambayo imesahihiwa na huyu bwana Almira, amejitahidi kuiweka sawa. Sahih Ibn Hibban, sahihi inayofuata ni sahihi ya Ibn Hibban. Hadha alkitabu tartibuhu mukhtara'un, kitabu hichi mpangilio wake umebuniwa wa kibunifu. Mukhtara'un, umebuniwa wa kibunifu. Falaisa murattaban ala alabwabi, haukupangiliwa kwa milango, wala ala almasanidi, wala kwa milolongo ya pokezi. Wa lihadha, na kwa ajili hii, asmau kakiita atakasimu wal anwa, vigawanyo na aina, vigawanyo na aina. Walkashfu ala alhadithi, na kuigundua hadithi, an kitabihi hadha, ndani ya kitabu chake hichi, asirun jiddan, ni vigumu sana kugundua hadithi. Waqad rattabahu, amekipanga baadhi almutakhirina, baadhi waliokuja mwisho, ala alabwabi, kwa milango. Wa musannifuhu, na mtunzi wake Ibn Hibbani, mutasahilun, bado amelegeza sana, fi alhukmi ala alhadithi bisiha, kuihukumia hadithi kuwa ni sahihi, lakini au aqallu tasahulan, lakini ni mchache wa kulegeza kamba, min alhakim, kuliko nani? Alhakim. Ibn Hibban anaweza kusahihisha kitu na kikaonekana dhaifu vile vile, si lazima akisahihisha Ibn Hibban kiwe tena ndio sahihi. Haaminiki sana katika usahihishaji, kalegeza sana kamba. Sahih Ibn Khuzaima, sahihi ya Ibn Khuzaima, wa huwa ala martabati, na hii na daraja la juu min Sahih Ibn Hibban, kuliko ile Sahih Ibn Hibban, lishiddati tahri, kwa wingi wa kupekua kwake. Tahari, kupekua, kuchunguza. Hata annahu yatawaqafu, mpaka kwamba yeye Ibn Khuzaima ana sita fi tashihi, kusahihisha hadithi, liadna kalamin, kwa maneno madogo tu, fil isnadi, katika mlolongo. Yani akitajwa kidogo tu yule mpokezi, alikuwa akifuga makucha, basi hadithi anasema sitaki. Aliwahi kumwacha mkewe talaka tatu kwa mpigo, hafai. Yani kitu kidogo kinamfanya aikatae hadithi ya mtu. Mkali sana Ibn Khuzaima.
Haya, almustakhrajatu ala sahihain, vilivyotolewa juu ya sahihi mbili za Bukhari na Muslim. Maudhuu almustakhraj, kwanza maudhui ya kilichotolewa ni nini? Huwa ni huko aniatia almusannifu, aje mtunzi, ila kitabin, katika kitabu chochote, min kutubil hadithi, katika vitabu vya hadithi, fayukharrija hadithahu, azitoe hadithi zake, biasanida, kwa milolongo, linafsi yake mwenyewe, min ghairi tariqi sahibi alkitabi, kwa njia sio ya mwenye kitabu. Kwa mfano mwenye kitabu kapokea hadithi, Bukhari kapokea kwa Ahmadi, Ahmadi kapokea kwa Shafi, Shafi kapokea kwa Maliki, Maliki yeye atafute watu wengine apokee hadithi ile ile, lakini kwa watu wengine, kutaka kuthibitisha kwamba hii ipo na kwa njia nyingine. Yaani mfano ukamwona mtu anakuja zake kutoka darajani anakuja Mlandege kupitia nje ya katikati, ukasema na mimi nataka kwenda Mlandege, akisipiti hapo, ukazunguka bwawani huko, ukatokea huko mkakutana na Bombe Wezari. Kwa sababu na mimi nimekuja, lakini nimepita njia nyingine. Kwa hivyo anakwenda anaitafuta hadithi ya Bukhari, lakini ile njia aliyopita Bukhari anaiacha, anakwenda kutafuta njia nyingine mpaka aje apate hadithi hii. Alafu afika sema na mimi hadithi ninaipata, lakini kwa njia nyingine, sio hii. Wapokezi wengine, sio hawa. Hataki wale wale waliotumiwa na Bukhari na Muslim. Hii katika taaluma ya research inaitwa cross checking. Unajua mambo ya cross checking, cross checking. Yaani unalitizama jambo kwa njia nyingine. Pale lishasemwa, wewe unazunguka.